Asante. Your Excellency the President, Your Excellency the Deputy President, Governor wetu, naibu wake, Senator wetu, Deputy Speaker, CS, PSs, wajumbe wenzangu, MCAs, Archbishop Dr. Njuguna and the clergy, na washirika wote wale wako hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mambo yangu ni matatu peke yake. Si ndio mmewahi kusikia mambo matatu? Mambo yangu ni matatu. Archbishop amesema, amehubiri vizuri, na mambo ni matatu ya maombi. Kitu ya kwanza, maombi inafanyanga itakubaliwa. Ya pili, maombi haitakubaliwa saa hii, itakubaliwa mbinguni. Na ya tatu, mambo ukiomba inaweza kuwa itakuzuia ile maasi ile itakuja. Hiyo ni maombi yangu tatu peke yake. Kile ningetaka kumwambia ni muhakikishie rais na naibu wake kwamba Mungu kama amekupangia uongozi hakuna mtu anaweza kuondoa. Proverbs 19:21 inasema kwamba kuna ndoto nyingi sana kwa roho ya binadamu, lakini ile Mungu anataka ndio itafanyika. Na tuna hakika rais na naibu wake 2027 wale wapinzani wamefungwa macho, hata hawatajua wakati wanaenda kupiga kura watamwekea rais kura wakiwa hata hao wako hapo. So tunaomba Mungu hiyo maneno, na tuko two term, na nashukuru Dan Kele, mtampatia two term pia, mtampatia two term. Rais hapa ndio pale nimezaliwa Igembe, hata kama mimi ni MP wa Imenti, lakini kuzaliwa ni hapa, duka yetu ni hapa Kangeta, ilikuwako miaka za 60s. Asanti, Mungu awabariki.
Asante sana. Mama.
Our dear President, His Excellency William Samoei Ruto, His Deputy, His Excellency Kithure Kindiki, His Grace Njuguna, Bishop, Archbishop George, and all the clergy, my colleagues, members of parliament, and other dignitaries, sisters and brothers. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.